Mtazamaji wa Mashushi TV, tupo ndani ya dimba la Azam Complex. Ni Kidei Aziz Ki Day, ni mechi ya marudiano ya Young Africans dhidi ya Al-Merrikh, na leo Young Africans wapo nyumbani na mbele yako nipo na mzee Utopolo, ameweza kama unavyoona, ameweza kutekeleza kile ambacho kiliweza kusemwa na Ally Kamwe pamoja na Stephane Aziz Ki, mwendo wa kinjungu na paka mafuta inaonekana. Bwana mzee Utopolo, naona limeonekana funguo nyingi
Unajua ule msemo unaojiitaga rais wote Tanzania, na hisi ndio huu hapa huu. Unajua leo ni siku ambayo ni ya kishua zaidi kwamba mambo ya serikali yote yani duniani kote kazi zimesimama, na jana nimeagizwa kwamba kwa sababu mambo kuna shughuli siku ya leo hapa Chamazi, kwa hiyo mambo ya serikali yote naomba yasimame, ofisi zote zifungwe. Sasa watu wanaweza kanyemelea wakaenda kuzifungua zile ofisi, nikaona bora kwenda kuzichukua kabisa na funguo.
zote muondoka nazo,
Kwa hiyo hapa tumebeba AZIZ KI ndo mwenye ufunguo wake.
fungua vitu.
Ndo anayefungua vitu vyote. Sasa wewe kama mtu mwenye ana shughuli yake na yeye ndo mwenye funguo ile, unakwendaje kufanya kazi na kati yeye ana shughuli siku ya leo? Kazi zote tunasema stop orders. Kwa hiyo nimebeba funguo zote. Kwa mambo yote leo ni Chamazi. Yaani huko mtaani leo tumeacha wanyama tu, lakini binadamu wote ndani ya Chamazi. Na tumefula kweli kweli. Kesho kuna mchezo wa watoto wa Mudi, lakini nikiangalia yani kama hawapo.
Kwa nini hawapo?
Yani hawajulikani kama wapo katika dunia hii. Tumewanyamazisha
Wanasema pia nao unyama ni mwingi mpaka makundi.
mpaka labda makundi ya WhatsApp, lakini sio klabu bingwa.
Mpaka makundi.
Klabu bingwa hii hapa nikiiangalia, yani nakwenda kufuzu mimi tu.
Wewe tu.
Wengine hao watabaki kuwa wasindikizaji. Tunajua katika msafara wa mamba wanakuambia kuna kenge, kuna mamba.
Kenge wapo.
Kuna mamba na kuna kenge. Sasa kakenge haka kanakofuata nyendo zangu bwana. Naona siku ya kesho biashara yake inakuja kuishia hapa. Na mimi nitafurahi sana nikiwa kama rais wa yote Tanzania.
Wewe unamwambia bana apoteze.
Yaani mimi ile kauli ya Mama Samia aliyosema tuungane, Mama Samia atanisamee bure, mimi siwezi kumuunga. Yaani kesho apigwe, yani zilizopungua chuma tano.
Mzee Utopolo bwana.
Yaani nitafurahi kweli kweli ya Mungu.
Bwana.
Tena kidundwa siku ya kesho. Yaani furaha ambayo natoka nalo leo linaenda na kesho, mpaka kesho anacheza kesho saa 10 mpaka saa 12 matokeo yashapata. Simbilisi wa hapa hapa, mimi naendelea kusonga. Wana Yanga wote pamoja na watoto wa Mudi wote na wakaribisha majoo waje wale pilau kule. Naliandaa pilau kesho kwa ajili ya shangwe ya kutolewa Simbilisi. Bye bye, asongi yule anaenda wapi kwa pila lile bovu?
Sawa, Al Ahly pengine michuano hii ya kimataifa amekuwa ni mzoefu, amekuwa akiingia mara kwa mara. Pengine kutokuwa na ugumu wote katika mchezo wa leo.
Al Ahly au El Merreikh?
Al-Merrikh.
Al-Merrikh kwanza kashaisha yule shehe. Yule kashaisha, siku leo anakuja kuhitimisha tu hapa.
Amejitapa, amesema mvua ya magoli, yani leo wanakuja kujilipua.
Kujilipua. Sasa akijilipua sisi tunazidi kutia moto. Unajua siku zote anakuambia ukimkuta mtu anawaka moto, basi wewe kama una mafuta karibu karibu, petroli au mafuta taa, wewe muongezee mengine ili awake ili aungue aishe kabisa. Yule kashaisha toka Rwanda ndugu yangu. Huko amekuja kuhitimisha tu. Yaani isingekuwa sheria ile ya kafa ya kusema kwamba hata kama umedundwa chuma saba lakini kwenye mechi ya marejeo lazima uende. El Merreikh siku leo asingatia maguu hapa. Lakini kwa sababu sheria inamkaba lazima aje na lazima aje tumalizane naye. Na huyu leo siku leo nimemkosa kosa zile tano zile nikarudi. Kwa sababu mtukutu mtoto wao anaonekana ni mtukutu.
Zinajirudia.
Hivi mtu nimemdunda mbili ugenini ambaye alikimbia nchi ya kwao kule wapi kule Sudani. Anasema kuna vita, akaja Rwanda huku. Huku nimekuja nimemdunda huku huku. Sasa anakuja kwenye ardhi ya Tanzania ambayo nimeiandaa kila kitu mimi. Alafu bado anakuambia anakuja kupindua meza. Sasa mwambieni hizo meza siku hizi tumekuwa kama mashehe. Sasa hivi tuli kwenye meza shehe. Sasa hivi tunatandika mikeka. Kwa hiyo mwambieni kwenye shughuli hii watu wali kwenye meza. Watu sasa hivi tumetandika mikeka. Je, anakuja kuanua mikeka au anakuja kufanyeje? Nimemsikiliza hata yule balozi wao yule. Anakuambia anakuja kufunguka kupata matokeo. Na sisi ndo tunavyopendaga hivyo. Unajua siku zote mtu ambaye anapaki basi kwa muda mrefu, yani anakuwa anakucheleweshea kupata matokeo. Naweza nikakutolea mfano kwenye mechi ya ilikuwa JKT. JKT tunakwenda kucheza siku ile tulikuwa wazee wa 5-5. Yani Djibouti alikula 5, akaja KMC akala 5. Tunakwenda kukutana na JKT akasema kwamba leo 5 hazipatikani. Wale mabwana akaja na mwendo ule wa kujidefense na maana wakapaki basi. Na kweli walituwini kipindi cha kwanza mpaka dakika 87 88 tukamlamba moja tukaenda mapumziko. Tulivyorudi walivyoona zile dakika zinakwenda, so akasema ameshatuwini, so akafunguka. Mama yangu, ile kufunguka tu, piga comeback kama 4-5, 5 zikarudi tena. Watu tukawauliza hapo vipi? Watu wakasema nyinyi ni hatari, nyinyi wana ukome. Mpaka sasa hivi sisi hatucheze na watoto wadogo. Sasa hivi kila mtoto tunamwambia nenda kacheza unapochezaga. Hii shape si ya kucheza na sisi.
Wao wameakanyaga.
Hao wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo mpaka sasa hivi. Hao wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Nikiwaangalia Al_Merrikh nafasi ya kwenda kufuzu, mimi naiona kama ya Simbilisi, kwa labda makundi ya WhatsApp, makundi ya Instagram, Facebook.
Kikosi chenu wamesajili kikosi kile wachezaji wote.
Kikosi kusajili sio sababu. Unajua mtu anaweza akasajili hata laini za simu hapa akasema amesajili. Kama uamini baba, jua tunazidi kuteremka ile hapa hii. Itafika saa moja saa moja. Utaona unapokwenda kumwamba. Sio tunaenda kumfunga au kumpiga tu, tunakwenda kumwamba. El_Merrikh anatokea wapi shehe? Huyu kaingia kwenye mfumo, kwenye. Hebu angalia kwanza tulivyopiga vinjunga. Yaani leo tunapiga mashuti ya mbali. Yaani ukipaki basi leo tunapiga mashuti ya mbali. Ukifunguka tunakupiga hapo hapo karibu. Kwa unaona jinsi gani kwamba nikimwangalia Al_Merrikh amekuja kutalii tu, kwa sababu sheria inasema kwamba hata kama wewe ni mgeni, lazima wewe mwenyeji lazima umwandalie. Yule nishamwandalia. Yale alichokuja kukifuata ni kupanda ile basi nilomwandalia pale uwanja ndege, kumpeleka hotelini kule, muandalia hoteli na kumtoa pale hotelini na kumleta hapa Chamazi na escort ya polisi. Hicho ndicho kifuata. Lakini kupatafuta hatua ya makundi baba, mpaka saa 3 usiku utamwona labda makundi ya WhatsApp, utamkuta kwenye makundi ya Instagram, huko ndio level zake, lakini sio hatua makundi.
Sawa, tukimalizia pengine mchezo wa leo kwa haraka haraka, unaona magoli mangapi yanaenda kufungwa leo na wachezaji nani anaenda kufunga katika mchezo wa leo?
Mimi tatizo mimi waga nadunda kulingana na mtu na tabia aliyokuwa nayo. Kwa sababu mtoto huyu anaonekana mtukutu mtukutu, ningempiga zile tano zile za kama kawaida yangu. Maana zile tano tumezimiss. Baada kutoka KMC pamoja na JKT na pamoja na Djibouti tano, tulipokuja kukutana na wale wafiwa wale nani na Mungo. Tukaangalia hivi tukaona hawa hatuwezi kuwapiga tano kwa sababu wapo msibani. Tukawatia kwenzi moja, wakaendelea kulia ili dhaifu.
Wakasema mnacheza na timu dhaifu yani.
Anayezungumza maneno nani? Anayezungumza tunacheza na timu nani?
Wapo wanasema wenzenu wao.
Mimi najua anayezungumza maneno hayo ni watoto wa Mudi. Unajua wale watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hawajui hata waongelee nini, maana tumewakamata kila sekta. Sasa wanajaribu kutafuta tafuta, maana hata katikati hapo walisema Yanga mashabiki wametelekezwa, wakasema sijui Gerald Mkude sijui kambini haonekani. Sasa niwaambie mimi rais yoyote Tanzania, Mkude yupo na huko kutelekezwa. Sasa hivi tuko Tanzania tangia long time ago. Kwao tuwaambie wale watoto wale, unajua nchi ina uhuru bwana. Kama alizungumza asubuhi kashapigilia vitu bwana, kashakula chai na vitumbua kashashiba. Kama ni mchana kashakula ugali na maharage kashashiba huyo. Ni kama ni jioni huyo kashakunywa mkangafu na wanzo kikashalewa huyo ndugu yangu. Simbilisi hana cha kuongea sasa hivi. Ukiangalia tunaotamba mitandaoni duniani kote ni sisi, ni Yanga tu.
Yanga.
Simbilisi hebu niambie anacheza kesho, nenda kwenye mitandao huko uone kama watu wanaifuatilia. Yaani Simbilisi kwanza mechi ya kesho anaweza kadundwa kwa sababu gani ujue? Anashindwa kufuatilia mechi yake ya kesho, ala kala ifuatilia Yanga. Unaona sasa utafa.
Kwa hapo hivi faida ipi ya kwanza au wenzako kwanza?
Alafu faida kwanza yule Simbilisi namuonea huruma. Unajua wakati ligi imesimama pale Benjamin Mkapa kafu nani wa TFF walitoaga taarifa. Walisema kwamba bwana uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kwenye matengenezo, kwao nyinyi mkiwa wenyeji tafuteni viwanja vya kwenda kuchezea. Sisi tukachagua Chamazi, wao wakachagua shamba la bibi. Walipoona tunamdunda dunda mtu tano tano huko, wamepeleka barua na wanataka kuja kuchezea huko. Sasa unaona jinsi gani kwamba siku zote anapokanyaga baba, wewe mtoto ukienda kukanyaga, sidhani kama kinyao chako kinaweza kuona, utakuwa unaonekana unyayo wa baba tu. Kwa wale wakitaka kufuzu waende shamba la bibi. Ila wakirudi wakija kuchezea hapa, bwana Jumapili tunawatakia kila last and peace. Yani bye bye kwenye michuano hii.
Wanakufa.
Wanaondoka mapema tu nimekwambia. Yaani akitaka afuzu, bwana wachukue ushauri hapa. Wakitaka afuzu warudi shamba la bibi.
Waambie hapa.
Nazungumza nikiwa kama rais wa yote Tanzania kupitia Mashushi TV. Simbilisi Simbilisi, watoto wa Mudi, mkitaka kufuzu hatua ya makundi nendeni shamba la bibi. Ila mkija Chamazi anapocheza baba siku ya leo, siku ya Jumapili, tunatakia kila la last and peace kwamba bye bye katika michuano hii. Yaani nimekwambia tena leo naweza nikaacha hata mzimu wa mkwao hapa siku ya pili, siku ya kesho nikija kucheza nakwambia wanaligudulia mbali. Wale jamaa wanakuambia wanakuja kumwamba mtu. Bwana mimi nimekuja na story ya kwamba nakuja kumwamba mtu na wale jamaa wale Dynamo wanakwambia na wao kesho wanakuja kumwamba mtu, na mimi akidufuliwa siku ya kesho, yani unajua wanavyotaabika wale watoto wa Mudi, yani rais yoyote wa Tanzania, yani mimi ndo waga naisikia raha kweli kweli ya Mungu. Ni sio mnafiki. Ni sio mnafiki. Mimi waga nafurahi kweli kweli wanapoteseka wale watoto.
Acha utane bana.
Kama unavyoona wanateseka sasa hivi. Yani sasa hivi wako busy na kufuatilia Yanga.
Yanga.
Hivi ngoja. Hivi wale watoto wa Mudi wale wanavyosema eti oh Yanga inatembea uchi na vichupi. Sasa niwaambie, kwenye sheria ya mwaka 1978 bala 38 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema yoyote atakayetembea uchi ndani ya nchi akamatwa aweke ndani. Baba mimi nimetoka hapa. Nimetoka Majoe kule. Baba nimetoka vituo, nimepita vituo vingapi vya polisi huko?
Hujakamatwa.
Kede kede.
Vingi.
Na juzi nilikuwa airport pale nawapokea nani wale? Al_Merrikh wale. Nilivaa kinjunga hivi hivi. Lakini askari wote wakawa wananiambia pita rais yoyote Tanzania, pita wote rais yoyote Tanzania kwa sababu nyinyi mna jambo lenu.
Heshima.
Sasa.